Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu na nina imani kabisa kwamba hujambo, ni mzima buheri wa afya na unaendelea vema na shughuli zako za kila siku. Nami si jambo, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ulimwengu wa burudani, matukio, lakini pia taarifa tofauti tofauti punde tu zinapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kukufikia popote pale ulipo, na zinakufikia kirahisi zaidi kupitia Hatua TV kwa kufanya jambo moja dogo na muhimu zaidi: subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa zote na kupata video zote zinazopandishwa hewani. Lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi. Msisitize pia mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kwa kuwa ulimwengu wa burudani ni wa kwako, lakini pia ni haki yako kufahamishwa kila kinachoendelea kupitia mastaa wako. Basi leo nimekuletea moja kati ya taarifa ambayo nashindwa niiweke katika upande gani, sijui niseme ni ya kusikitisha ama niseme ni ya kushangaza, nashindwa kuelewa kwa sababu watu hawa wamekuwa midomoni mwetu kwa muda mrefu sasa, lakini pia kila siku, kila uchao, kila mara wanatengeneza jambo jipya ambalo linafanya wazungumziwe. Mbaya zaidi ni kwamba kila wanapowaza, kila wanapoamka ni kumwongelea mtu mmoja tu ambaye kwa namna moja ama nyingine walishaachana naye. Namaanisha Harmonize, lakini pia namaanisha H.BABA ambaye amefunguka maneno ambayo nadhani sijui hata kama walifanyiana ubaya kiasi gani, sina hakika kama hii ni njia sahihi ya yeye kumlipiza ama kufanya ama kutoa ya moyoni kuhusiana na mtu husika. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni moja ya siku muhimu kwa msanii wa Bongo Flava Juma Jux, ambako alitangaza, alizindua na kuweka wazi albamu yake ambayo inaitwa King of Hearts. Of course ni albamu ambayo watoto wa kike wengi walipanga kuisubiri kwa muda mrefu na kuzindua nayo, kwa sababu inafahamika Jux ni msanii kwa watoto wa kike. Lakini Marioo pia alitangaza muda mrefu ujio wa albamu yake na amesema imeshakamilika, na leo ameachia wimbo mmoja unaitwa My Life kutoka katika albamu hiyo, na amesema ni wimbo namba 1. Sasa wakati ametangaza jina la album The Kid You Know na cover yake, Marioo kama kawaida hakosi wasemaji, hatukosi watu wa kuzungumza. H.BABA na heshima zake, anayejidai, anayezungumza na kusisitiza kwamba ni msema kweli, ameweka cover hiyo ya Marioo na kuandika ujumbe ambao umewashtua watu wengi na hawakuutarajia, kwa lugha nyepesi kila alichokiandika. Mimi naomba nisimsemee, twende sambamba mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, msikie alichokizungumza H.BABA hapa leo. Na nukuu: mdogo wangu Marioo, najua unajua, tunafahamu unajua, ila kweli na unajua kweli kweli, na dunia nzima inakutambua. Unajua. Je, unajua kama Nyadundo anahangaika na wewe akupige msumari mmoja tu urudi kwenye ufundi gereji? Kuwa masikini, lakini pia kuwa makini sana. Huu mziki Diamond kaufikisha pazuri, ni ajira kubwa kwa sasa. Jiangalie Marioo kwa sasa, una maisha mazuri mdogo wangu, una mke mzuri vile vile, unaimba vizuri, ukitoa ngoma hujawahi kukosea. We ni mkali, muepuke Nyadundo, utanishukuru baadaye. Marioo, najua unasoma ujumbe wangu, ila ujumbe utafikia popote ulipo. Jiandae kurogwa na Nyadundo, kwa sababu alikubali kufanya ngoma na wewe alipokuona uko karibu na bilionea kijana Lion Simba Diamond Platnumz. Mapik kipindi kile Simba pia upo karibu na WCB. Siku zote jamaa akiona mtu ni mkali atamzidi, yupo na Simba karibu, anajifanya kumtafuta hata kwa namna yoyote ile. Hata Abby Chams ilikuwa hivyo. Na kupa za ndani kutoka kwa Nyadundo, unarogwa kweupe tena, na hii albamu yako unakwenda na maji mdogo wangu. Jiandae, Nyadundo hakuachi salama. Kule WCB kashindwa, anadili na wewe, kazi unayo. Unarogwa kweupe, usipokuwa makini utarudishwa kwenye ufundi gereji. Pambana, muangalie, jiangalie. Anajua utachukua nafasi yake.
Anafahamu tayari ushamzidi mbali Nyadundo. Taarifa, Marioo kapindua meza, Nyadundo chari, msema kweli naondoka. So huu ni ujumbe mrefu kabisa ambao H.BABA ameuandika. Hakuna asiyefahamu kwamba katika interviews na mahojiano tofauti tofauti ambayo tumejaribu kufanya na H.BABA, ameweka wazi kwamba hataki kumtaja jina tena Harmonize kwa sasa, anamuita Nyadundo. Hii inakuja kipindi ambacho Baba Levo alimuita Kirandage na alikuwa hataji jina moja kwa moja. Hii ilimpa nguvu sana Baba Levo kwa sababu hata namna ya kumshtaki inakuwa ni ngumu, kwa kuwa yeye alichokuwa anakifanya hataji jina la mtu halisi. Nadhani naye akaamua apite humo humo na kumuita Nyadundo. Nimefanya naye mahojiano mara kadhaa. Kwanza tulifanya Hyatt Regency Hotel Kilimanjaro, lakini pia tulifanya mahojiano naye akiwa Johari Rotana. Vile vile alitamka kwamba hataki tumuulize kuhusu Harmonize isipokuwa tuzungumzie kwamba anaitwa Nyadundo. Na hiki alichokizungumza leo ni kitu ambacho kiuhalisia sina hakika kama ni jambo jema sana kwa mtu mzima na msema kweli kama yeye alivyosema. Sina hakika kama ni jambo jema kabisa kwa binadamu yeyote yule anayejitambua, anayejielewa na mwenye malengo ya kufikisha mbali mziki wetu. Sikuona sababu yoyote ya Harmonize kuhusika kwenye ujumbe wake, lakini pia sikuona sababu yoyote ya Diamond Platnumz kuhusika kwenye ujumbe wake, isipokuwa nadhani angemaliza kwa kumsifia Marioo, kumpongeza na kumpa support ya album yake ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni. Sasa masuala ya kwamba Marioo anarogwa na Harmonize, kidogo haya ndio yameshtua vichwa vingi sana vya watu. Nimepita kwenye comments, ni aibu kile kilichozungumzwa. Wengine mpaka wanasema huenda alikataa kukuoa ndio maana una chuki kiasi hicho. Mwingine anasema, kwa mfano ujumbe mmoja hapa nimeupenda, naomba nisome huu tu kwa sababu hauna maneno mazito sana na hauna maneno makali, kwa sababu wengine wanatukana mazito, wanatukana matusi mazito kupita kawaida. Kwa mfano huyu nanukuu, amesema hivi: yaani mwanaume mzima umekaa umetulia na kuandika essay ndefu kabisa. Mwanzo wakati nasoma nikajua umempongeza Marioo kwa kazi nzuri, lakini pia unampongeza kwa albamu yake ya kwanza tangu ameanza kufanya vizuri. Lakini kumbe umekaa kumsema na kumtukana mwanaume mwenzio huku ukisifia mwanaume mwenzio tena. Una tatizo gani? Ni kweli umemaliza kwa kusema wewe ni msema kweli. Ukweli upi? Basi tuambie ukweli na wewe kama hawa wanaume wana namna yoyote ambayo wanaathiri maisha yako. Kumbuka wewe ni baba, una familia na watoto. Je, watajisikiaje pindi matusi kama yanayoandikwa hapo juu wanapoyapitia kwamba baba yao anaweza akawa anatafuta mahusiano kwa wanaume ambao hawana muda naye? Fikiria, itafute pepo kama wewe unavyomsisitiza mwenzio. Mwisho wa kunukuu. Kiuhalisia kumekuwa na watu wengi sana ambao hawajafurahishwa na ujumbe ambao bwana H.BABA ameuachia, na wengi hawajafurahishwa kabisa, na ukizingatia hakukuwa na sababu yoyote ya Harmonize kutajwa katika ujumbe huo. Nini maoni yako? Acha comment nami nitajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kutana notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram ukitufuata kwa jina la Hatua TV. Ciao.